Watu wamesubiri zaidi ya masaa 7 barabarani, wakina mama, watoto, vijana, wazee. Tafsiri yake ni kwamba watu wako tayari kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuwaongoza. Mungu ametujalia kwanza kwenye swala la ubishi na tunajua vitu, kwa ni wajuaji. Na ndio maana nimekuwa nasisitiza kwamba mtu yote ambaye anajaribu kuzuia mimi nisiende bungeni ni mtu ambaye anachokitafuta ni kudhalilika. Ni kuhakikisha tunampiga adui kabla ya saa 5:30 tumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini.
Bwana, karibu kwenye Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Tunajua tuko na mgombea wa ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Baada ya mapokezi ya siku ya juzi, leo Ayo TV imemtafuta ili tuweze kupiga story mbili tatu. Mimi naitwa Lil Dreams TZA, niko na mgombea mwenyewe. Mambo vipi brother?
Bwana, mimi nashukuru sana, nina afya njema na tumefika salama, tumechukua fomu na leo tunaenda kurudisha fomu kama utaratibu ulivyopangwa, na naamini tutarudisha salama pia ili kuweza kuendelea na mambo mengine.
Okay, sawa. Baada ya mapokezi tumeona shangwe zilikuwa nyingi sana, watu walijitokeza airport. Upendo wa wana Kigoma kama ule, wewe umetafasiri vipi kama mgombea na mzaliwa hapa Kigoma nyumbani kabisa?
Ili nimekuwa nikiliongea mara kwa mara kwamba kitendo cha watu kujaa barabarani kukusubiria, watu wamesubiri zaidi ya masaa 7 barabarani, wakina mama, watoto, vijana, wazee. Tafsiri yake ni kwamba watu wako tayari kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuwaongoza. Ile ndio picha ambayo mimi nimeipata, na inaonekana hii ilikuwa ni ndoto yao ya muda mrefu kwamba siku moja huyu mtoto atakuja kupata nafasi ya juu na atuongoze. So ni kama ndoto yao imekuwa, tunasema imekuwa kweli. Na ndio maana nimekuwa nasisitiza kwamba mtu yote ambaye anajaribu kuzuia mimi nisiende bungeni ni mtu ambaye anachokitafuta ni kudhalilika, kwa sababu atakuwa anashindana na ndoto za watu wa Kigoma mjini. Na Kigoma tunajuana sisi watu ni wabishi. Hii ni sehemu ambapo ni sisi watoto wote wa Kigoma ni watu ambao Mungu ametujalia kwanza kwenye swala la ubishi na tunajua vitu, kwa ni wajuaji. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka kubishana na sisi, tafsiri yake ni kwamba utajipa headache. Kwa sababu utakuwa unabishana na kila mtu unayekutana naye mtaani na utaanza kulaumu watu. Wewe kwa nini umeenda kule? Wewe kwa nini umeenda kule? Yaani utachanganyikiwa. So ni ndoto ya watu wa Kigoma, na ndio maana walijaa kunionyesha kwamba tuko tayari kukusupport mtoto wetu. Kumeona. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi sasa hivi ni kulinda huo upendo, niende nao mpaka mwisho kwenye kupiga kura bila kubadilika kwa chochote, na nitajitahidi kwa siku hizi za kampeni 60 nitazilinda, nitawalinda watu wangu ili nifike nao mpaka kwenye sanduku la kupiga kura, nipate kura zangu mimi, nipate kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kutosha, lakini nipate madiwani ambao wataenda kuongoza manispaa. Hiyo ndo kazi ninayoifanya sasa hivi.
Love kubwa sana tumeona kwa vijana. Pengine utapopata ridhaa ya kwenda bungeni ama mchakato wa kampeni, unawaahidi nini hasa vijana? Labda hii love sasa ile kubwa pia iende paka kwenye kupiga kura, na unapoenda bungeni pia utawafanyia nini hasa vijana?
Bado hatujaanza kampeni ya kuanza kusema 1 2 3 na vitu vingi ambavyo nimevipanga kwa ajili ya vijana, lakini kwa sasa hivi tunajaribu kuwa protect vijana kwa sababu nimeona mpinzani wangu anachokifanya. Kuna mbinu ambazo anataka kuzifanya ili kuweza kupata uchochoro wa kupenya. Mbinu ya kwanza ambayo iko wazi, anajaribu kushawishi vijana. Anakutana na kijana, ametuma watu wake wako mtaani wanazurura. Wakikutana na kijana wanampa hela, wanachukua kitambulisho chake cha kupiga kura. Lengo anataka vijana wasiende kupiga kura, apunguze kura zangu za vijana. Kwa hiyo nawashauri vijana, mtu yote anayekuja kukupa kazi kwa ajili yeye ni bodaboda au ni bajaji, akulipe ufanye naye kazi, ukimaliza ondoka. Usikubali kumpa kitambulisho chako cha kupiga kura. Ukimpa kitambulisho cha kupiga kura, utakuwa moja kwa moja umejimaliza wewe na utakuwa umemaliza mtu ambaye unampenda na unataka aende akakuongoze. 10,000, 5,000 unampa kitambulisho chako cha kupiga kura. Hiyo tafsiri yake ni kwamba unakuwa umejiumiza moja kwa moja. Msikubali. Lakini pia tumeshafikisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa hicho ambacho kinaendelea, kwa sababu ni kinyume cha sheria, ili waweze kuchukua hatua. Lakini najua hilo linafanyika. Lakini lingine ambalo mpinzani wangu analifanya ni kujisingizia. Anajisingizia kwamba anafata wana CCM na kuwadanganya kwamba mimi nimeambiwa nitapewa hili jimbo ile, anajisingizia yeye mwenyewe. Lakini sisi kama wanachama wa CCM tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini pia tunafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Hakuna maelekezo yoyote tuliopewa kutoka kwenye chama yanayohusu eti tutamwachia mtu fulani. Hatuna hayo maelekezo. Maelekezo tuliopewa na Chama cha Mapinduzi kutoka ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya tawi ni kuhakikisha tunampiga adui kabla ya saa 5:30, tumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini. Hayo ndio maelekezo tuliopewa na mpaka sasa hivi tunatekeleza hayo, kuhakikisha tunashinda hili jimbo, tunahakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anapata kura nyingi kwenye hili jimbo, kuhakikisha madiwani wanapatikana wa kutosha, kuhakikisha mbunge anapata kura za kutosha, na saa 5:30 tutakuwa tumekabidhi jimbo hili kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kazi imekwisha. Hiyo ndo maelekezo. Kwa sasa hiyo mbinu hizo anazotumia ni mbinu ambazo anataka kujaribu kuokota okota baadhi ya kura za watu ambao hawatakuwa na taarifa kamili, na tutajitahidi kwa namna moja au nyingine kuwapa elimu ya kutosha vijana wasiuze vitambulisho vya kupiga kura, na elimu ya kutosha kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba hakuna huruma yoyote tulioambiwa tumpe mtu. Tumeambiwa tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda uchaguzi kwa namna moja au nyingine, na sisi tumejipa muda saa 5:30 ndio muda wa kumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini.